Karibu na tuweze kupata taarifa juu ya hali ilivyo nchini Tanzania katika maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia tuweze kufahamu hali ilivyo katika upatikanaji wa dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi baada ya mabadiliko yaliyotokana na taifa la Marekani kuweka mabadiliko kidogo katika utoaji wa huduma za misaada. Nikumbushe tu kuweza kusalia nami mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii, lakini nikukumbushe kuweza kusubscribe chaneli yetu, gusa neno subscribe kisha weka alama ya kengele kwa ajili ya kupata habari zaidi za kiafya pamoja na michezo. Kutokana na tafiti zilizofanyika miaka ya hivi karibuni mwaka 2022 hadi mwaka 2023 inaonyesha hali ya maambukizi ya virusi vya ukimwi nchini Tanzania ni asilimia 4.4 ya Watanzania wote, yaani ni makadirio ya watu 1,548,000, huku ikionyesha maambukizi ni makubwa zaidi kwa upande wa wanawake kuliko wanaume. Tafiti hizi pia zinaonyesha maambukizi yanaongezeka zaidi kwa watu wenye umri kati ya miaka 19 hadi 35, lakini pia tafiti hizi zinaonyesha hali ya maambukizi ya ukimwi inaongezeka zaidi katika maeneo ya mijini kuliko vijijini. Na pia tafiti hizi zimetaja magrupu 6 ya watu ambao wapo katika hatari kubwa ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, ambayo ni pamoja na watu wenye kufanya biashara za ngono, wanaume mashoga, waraibu wenye kujidunga dawa, wafungwa, watu waliopo katika sekta ya usafirishaji pamoja na wale waliopo katika sekta ya ulinzi wanaonekana kuwa katika hatari kubwa ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Huku pia tafiti hizo zikiitaja mikoa ya Njombe, Iringa na Mbeya kuwa na maambukizi makubwa zaidi, huku Lindi pamoja na Zanzibar kuwa na maambukizi machache. Kufuatia ongezeko la maambukizi ya virusi vya ukimwi nchini Tanzania mwaka 2003, serikali kwa kushirikiana na wahisani mbalimbali walianzisha mikakati mbalimbali ambayo itapunguza ongezeko hilo. Katika mikakati hiyo ni pamoja na kutoa bure dawa za kufubaza maambukizi ya virusi vya ukimwi, ambavyo kwa kufanya hivyo itapunguza ongezeko hilo kwa kasi. Ikiwa mwathirika wa virusi vya ukimwi atatumia vyema dawa hizo, itapunguza yeye kuweza kuambukiza watu wengine. Na mkakati huo umesimamiwa vyema na Wizara ya Afya. Lakini pia sambamba na mkakati huo, serikali pia imeendelea kutoa elimu, lakini pia kusisitiza njia za kujikinga ikiwemo matumizi ya kondom. Utakumbuka mwaka 2019 Wizara ya Afya ilitangaza kukubaliana na sera ya 90-90-90 ya Shirikisho la Afya Duniani WHO ya mapambano ya ugonjwa wa ukimwi, ambayo ikimaanisha asilimia 90 ya waathirika wa ugonjwa huo waweze kufahamika kwa kupimwa, lakini pia baada ya hapo asilimia 90 ya wale ambao wamefahamika waweze kuanza matumizi ya dawa za kufubaza virusi hivyo vya ugonjwa wa ukimwi. Lakini pia katika wale ambao wameanza dawa, asilimia 90 waweze kufikia malengo hayo ya kufubaza virusi hivyo. Katika washirika wakubwa ambao taifa la Tanzania limekuwa likishirikiana nao katika mapambano hayo ya maambukizi ya virusi vya ukimwi ni pamoja na serikali ya taifa la Marekani, ambapo kupitia shirika lake la utoaji wa misaada USAID limekuwa likishirikiana vyema na serikali ya Tanzania katika kutoa misaada ya dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi. Na baada tu ya serikali hiyo kupata rais mpya Donald Trump mapema mwaka huu, kumekuwa na mabadiliko ambayo ameyatangaza ikiwemo kujitoa katika shirikisho la afya duniani WHO kwa muda ili kuweza kufanya tathmini ya huduma zake, lakini pia amesitisha ufanyaji kazi wa shirika hilo la kutoa misaada. Baada ya shirika hilo kusitisha huduma zake kwa muda za kutoa misaada kwa mataifa yenye uhitaji, kumekuwa na taharuki kubwa nchini Tanzania, huku watu wakihofia upatikanaji wa dawa za kufubaza makali hayo ya virusi vya ukimwi, huku wengine wakisema zitaanza kuuzwa, na pia kusambaa kwa taarifa za uzushi kuonesha kwamba shirikisho la afya nchini Tanzania limetangaza kuanza kutolewa kwa huduma hizo kwa pesa, lakini si hivyo. Shirikisho la afya nchini Tanzania limewatoa watu wake wasiwasi baada ya taarifa hiyo na kuwatoa wananchi hofu kwa kusema serikali kupitia Wizara ya Afya inapenda kuwahakikishia wananchi kuwa dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi haziuzwi na kwamba zipo za kutosha. Watumiaji wa dawa hizi hawana sababu ya kuwa na wasiwasi kuhusu upatikanaji wa dawa hizi. Serikali kupitia wizara inaendelea kuweka mikakati thabiti na stahiki ili kuhakikisha huduma zinaendelea kutolewa kama kawaida. Aidha, wizara inatoa rai kwa wananchi kupuuza taarifa hizi na kuendelea kutumia dawa kwa usahihi kama wanavyoelekezwa na wataalamu wa afya ili kuzuia usugu wa vimelea vya magonjwa haya dhidi ya dawa. Taarifa hiyo imetolewa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya serikali Wizara ya Afya, Roida Andusamile, ambayo imetolewa kuweza kuwahakikishia wananchi kwamba serikali inayo mipango madhubuti na mikakati ambayo inaweza kuendelea kuitoa huduma hiyo ya kutoa dawa hizo bure, hivyo wananchi kuweza kuondokwa na hofu na kuendelea kusikiliza taarifa zinazotoka na kufata masharti ya wahudumu wa afya ili kuweza kupambana vyema na kuzuia ongezeko la maambukizi ya virusi vya ukimwi nchini. Endelea kuwa nasi, subscribe channel yetu ili kuendelea kupata habari kama hizi zinapotoka kwa wakati.